Tafuta hao vijana wenye wamesoma wamemaliza shule hawa, weka wafanya kazi. Kama hao ni polisi wanataka kutumika hivyo, wanatumika kitu ingine mbaya sana. Kama umeshika mtu, mshike. Kama na kumpatia tu adabu kidogo, mpatie kidogo, sio unaua. Kwa nini unamuua? Alikuwa ameiba nini? Huyu kijana saa hii ako mochari.
Malizia, malizia.
Kwa hivyo nami nataka kusema hivi, kama mnapenda polisi, jali maisha ya Mkenya kama vile wewe mwenyewe unajipenda. Msiue watu hivyo. Ruto, nataka nikwambie hivi. Mmesema gani? Walisema shana.
Masaa imeisha.
Sasa wacha Ruto nikwambie mimi ukweli. Unajua Wakenya ni watu wengine wajinga sana. Uliwashawaita wajinga na kweli ni wajinga. Hawana akili. Nataka uambie kila mtu azungushe kichwa aone kama kichwa yake inafanya kazi. SHA ifanyi. Na kwa sababu gani? Na hao wanakudanganya ati SHA inafanya. Wewe umesema wewe mwenyewe wakwambia gani inafanya. Mimi nakwambia hivi, SHA ifanyi.
Asante, masaa yako imeisha.
Na kwa SHA vile ifanyi. Wewe mwenyewe umesema tukwambia na nimekwambia ukweli ifanyi. Mwenye anakudanganya inafanya. Hata wewe mwenyewe juzi ulisema SHA ifanyi kwa sababu hawakuwa wamekwambia. Na mimi ndio nakwambia SHA ifanyi.
Asante.
Na asante sana.
Jina ni Kenyatta. Nataka kuingia kwa mada. Nimesikia mambo ya SHA NHIF. Nataka kuambia William Samoei Ruto. SHA inafanya wakati mtu analipa pesa, lakini wakati wa matibabu haifanyi. Ikichukua pesa inachukua haraka sana, lakini wakati wa kutumika haifanyi kazi. Inaenda kufanya kazi wakati mtu ashakufa, ashafika mochari. Nataka kuuliza, kwani SHA inafanya kwa mochari ama kwa mtu anadhibitiwa kwa ward? Ruto, hiyo SHA yako tupilia mbali, haifanyi. Hakuna kitu inasaidia mwananchi wa kawaida. Kawaida anasumbuka hapa. Hadi sasa hatuonangi umuhimu wa kwenda kwa hospitali. Sasa tunakimbia kwa Masai hapa. Sababu tukienda hospitali tunasumbuliwa na hiyo mambo yako ya SHA. Ulikuwa na stress kidogo.